Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Sawa, sisi tupo bado Terminal 1 kwa ajili ya kuwasubiri wananchi ambao wanatokea pale visiwani Zanzibar. Ni leo siku ya paredi, siku ya kuoneshana makombe na mafanikio ambayo Young Africa eh? Nipo na wananchi wenyewe hapa. Wenyewe wamekaa na vibe kubwa kwa ajili ya kuwasubiri Yanga yao. Mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Dada nani?
Dazai.
Dazai. Dazai, umetoka asubuhi kabisa ukasema leo Yanga yangu nipo nayo.
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo, nimekuja hapa kuwakilisha Yanga yangu.
Safari ndefu, umejipanga?
Nimejipanga, ndo nishazoea, ni ndo kawaida yangu.
Kila paredi upo kumbe.
Nipo.
Paredi la mwaka jana ulikuwepo.
Nimekuwepo.
Unahisi na utofauti gani na la mwaka huu hapa leo mapema kabisa?
Sijajua, ila nahisi la mwaka huu litakuwepo pambe.
Pambe. Kwa nini? Au ndo kwa sababu makombe matano?
Hamna, tumezoea kawaida yetu.
Dada naye hapo. Kwema.
Niko kwema.
Tabasamu linaonyesha kabisa yani wewe ndo.
La furaha, la furaha, la furaha.
Hivi kale kajimbo kale cha Aviola sijasikia dada mkiwa mnaona kama kina trend sana. Mnakajua?
Hata nikijibu nakijua.
Hebu kwanza nipe kwanza nivieni.
Aviola mae Aviola. Ila unajua kaimbiwa nani?
Aviola? Kaimbo nani?
Kaimbiwa Mpanzu.
Kaimbo Mpanzu. Mpanzu ndo Aviola, eti kweli.
Ni kweli.
Mama shikamo.
Marahaba, vipi hali?
Safi kwema.
Kwema, naendeleaje?
Naona na wewe upo.
Nipo.
Umejipanga naona tu yani juu mpaka chini.
Nimejipanga na Yanga yangu, sina matatizo na sina mbambamba.
Nasikia Msimbazi mnasimama.
Msimbazi kuna kitu pale, tunasimama na tunawaambia ukweli.
Wagomvi nyinyi. Wagomvi nyinyi.
Sisi sio wagomvi, si watu wa kawaida tu.
Naona jipanga ujue msimu ujao lolote linaweza likatokea.
Wanaweza kashinda mwananchi hata siku moja.
Sio wanasema unajenga sasa kikosi Mpanzu bado pale.
Wanajenga nini? Hiyo nyumba yenyewe haiishi. Hata gorofa yenyewe zimeshaisha.
Wanasema Mpanzu pale bado ndo kwanza.
Kula cha Mpanzu juzi tulimweka kwenye tako. Tulikamkalia moja kwa moja.
Mmemzima Mpanzu.
Sana tena bila matatizo.
Unajisikiaje raha kuona Yanga yako inamaliza msimu
Najisikia amani sana kuiona Yanga yangu namaliza msimu na makombe matano.
na makombe?
Yaani sina mbambamba hata kidogo.
Ila msimu huu haukuwa mzuri kimataifa.
Haina shida.
Mkaitwa na nyinyi mwaka robo.
Haina shida, hiyo sio tatizo. Kuteleza sio kuanguka.
Mnaonaje sasa kuelekea msimu ujao mnarudi tena klabu bingwa?
Mwakani ndio tunajipanga klabu bingwa na tunaleta kombe hapa Tanzania. Na timu ya wananchi ndio itakuwa ya kwanza kuleta kombe hapa Tanzania.
Kombe linakuja. Kweli? Dada kweli?
Kila kitu cha kwanza, CRDB ya kwanza, na hata huko tutaleta sio wa kwanza hapa.
Hata huko?
Tutaleta sio wa kwanza.
Maana wenzao wamefika finali. Chupu chupu waliacha kombe hapa.
Fainali hata sisi tulishafika, wao sio wa kwanza, si ndio wa kwanza tumefika fainali.
Wasitambe kumbe.
Wasitambe, kama ni medali wote tumevaa, labda wangeniletea kombe, lakini kama medali wote tumevaa.
Wote mnazo. Sasa tusubiri msimu ujao. Nyinyi mlishia lakini robo finali, mlishia makundi.
Sio mbaya, sio mbaya, kwa maana najua nini tulikifanya na najua nini tumeteleza. Na kama tumeteleza tunajua wapi tulipokaanguka, tutafanya nini msimu ujao. Na hakika tunaleta kombe.
Sawa, mama hapo naye shikamo.
Marahaba pia.
Kwema.
Kwema sana kwa sana sana.
Naona naye mwananchi. Jamani, unaonekana kitambo.
Ndio.
Yanga kitambo.
Kitambo sana.
Toka mwaka gani Yanga?
Toka niko shule ya msingi.
Toka shule ya msingi.
Sana.
Unavyokumbuka haraka haraka ilikuwa miaka
Kipindi kile Yanga ikifunga goli nashangilia CCM ndo kipindi kile.
mwaka gani sasa hivi?
Kwa mwaka kwa kweli sikumbuki, zamani sana sana.
Kwa hiyo Yanga wewe unaipenda muda.
Naipenda toka moyoni sana.
Sasa hivi Yanga yako una lipi la kuiambia na namna ambavyo unaitazama, unatamani kipi zaidi kiendelee kuwepo ndani ya
Yanga yangu kwa sasa hivi ninavyotaka iendelee, yani ionyeshe ufundi hapa ilipofikia, iendeleze zaidi. Kwa sababu kwenye mechi za kimataifa kidogo tulifeli, na tulifeli labda kutokana labda inaweza kuwa ni bahati, mipira nayo ina bahati. Kwa hiyo tulifeli hivyo kidogo tu, lakini kama mwaka juzi ule tulifika nusu finali. Kwa hiyo mwaka huu tumefeli kidogo, ila wazidishe juhudi.
Tunaomba viongozi wazidishe juhudi, watutafutie wachezaji ambao ni wafungaji wazuri, yani nani hii nafasi mbili, moja unatia golini.
Wenzako wanaimba Pacome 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 kwenye dabi kafanya maajabu yake. Wewe nani anakukosha pale Young Africa?
Mi kwa pale kwa kweli ananikosha Clement Mzize.
Clement Mzize.
Yes, Mtanzania.
Jana katupia jana.
Mtanzania anakwenda vizuri sana, inabidi tuvisifu vya kwetu.
Kwa Mzize hapa na mama yake jamani, dua unamwambia.
Namwombea dua sana, aendelee vizuri kijana wa watu, tunampenda, azidishe juhudi.
Waarabu kama wanataka kumuiba hivi.
Hawamuibi, yani hiyo ni nafasi yake, akipata aende asiachie.
Nyinyi mmemruhusu kilo saa.
Mruhusu kiroho safi akaongeze ujuzi.
Naomba shangilia huko Mzize, safi sana. Kwa nyinyi mnampenda Mzize.
Tunampenda sana Mzize kijana wetu kwa kweli. Sana tu.
Jana kafunga jana.
Sio jana tu, kila siku. Kama ingekuwa kwa kiatu unampa yule, mimi ningempa Mzize.
Bwana Jean Chelea Hiyo kawafunga.
Watani kawafunga.
Ila top scorer wao mnamuona lakini yule hawa yule.
Top scorer gani?
Top scorer hawa na magoli ya penati.
8.
Penalty vipi jamani?
Ndio, sisi top scorer wetu ana magoli ya penati.
Ndio hayo hayo lakini. Jamani. Pata maswali.
Na angekuwa kweli mchezaji mzuri, tulimsubiri kwenye dabi.
Kwenye dabi wapi?
Wakachemka.
Mnaangalia wapi?
Wapi kachemka?
Wao hamwezi kumaliza ligi bila Mpanzu.
Yuko wapi Mpanzu? Kapotea kabisa.
Mpanzu sasa hivi kageuka kwa Aviola.
Kabanwa. Oh, Dickson Job hawezi kumtanzania, hawezi kumbana mchezaji wa nje, kambana vizuri.
Dickson Job.
Dickson Job Mtanzania huyo. Kambana vizuri.
Sawa bwana, shukrani jamani.
Asante.
Wapenzi karibuni sana.
Bwana, sisi tumemaliza hapa. Bado tupo Terminal 1, tunawasubiri Young Africa. Leo ndo siku ya paredi, ni mara baada ya Yanga kumaliza msimu wakiwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia mabingwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup. Leo hapa wanaianza safari yao ya paredi kuoneshana mafanikio ambayo wameyapata ndani ya msimu mzima.